Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba.
Taarifa nzuri ambayo imetufikia ni kuhusiana na kuendelea kuimarika kwa afya ya Hawa Saidi maarufu kama Hawa, ambao wengi walimfahamu kupitia wimbo wa Nitarejea ambao Diamond alifanya akamshirikisha. Wimbo ulikwenda vizuri, ulipokelewa, lakini pia ulifanya vizuri na ukaendelea kumtambulisha ama kumfahamisha kwamba katika Bongo Flava Tanzania kuna mtu anaitwa Hawa. Alifanya vizuri, by the way alisimama poa sana. Sasa taarifa nzuri kutokea kwa Babu Tale, meneja wa Diamond, amekuja na chapisho zuri kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweka picha akiwa anaonekana na bashasha, anaonekana kuwa mwenye bashasha na tabasamu katika uso wake. Babu Tale ameanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuandika asante Mungu, asanteni wa Tanzania kwa dua zenu. Hawa sasa yuko salama kabisa, ameshatoa news na yupo tayari kurudi Tanzania. Haikuwa kazi rahisi kupitia alipopita. Pia tunaomba muendelee kutuombea dua ili tuwe na nguvu ya kuendelea kusaidia wenzetu. Haikuwa rahisi kumwacha mgonjwa siku ya kwanza anatoka theater, kwa maana ya chumba cha upasuaji. Ilibidi tu nirudi kusimamia majukumu mengine. Nikikumbuka alivyonilia mama yake mpaka nikatamani nisirudi Tanzania, ila majukumu mengine alinifanya nirudi. Amka uende kusali, Mungu yupo na dua pia zipo. Maana kila nikikumbuka ile tumbo la Hawa na leo hii halipo tena, maana yake Mungu alikuwa anataka kuonesha nguvu zake. Nakumbuka aliniambia lile tumbo amekaa nalo mwaka mmoja na nusu, ila kwa nguvu za Mungu limeondoka ndani ya mwezi mmoja. Subhanallah, anasema anajiona mwembamba na mwili hajauzoea. And then Babu Tale kamalizia kwa kuwatakia faradhi nzuri, Ijumaa karimu. Wengi wameonekana kufurahishwa, lakini miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa maoni yao, Vanessa Mdee ni miongoni mwa watu ambao wamecomment mchongo huu hapo. Ameweka emoji nne za kushukuru akionekana hapo, lakini pia Aunty Ezekiel amecomment kwa kuandika maneno yanayosomeka maskini Mwenyezi Mungu mkubwa, alhamdulillah. Ameandika hivyo na kuweka emoji tatu za shukrani. Ni baadhi tu ya comment ambazo zimekuja kuonekana katika posti ya Babu Tale, na hali ya Hawa Saidi tuseme inazidi kuimarika, na tumwombee tu aweze kurejea Tanzania vyema. Na kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalizungumzwa kabla hata ya kuelekea India kwa bidada Hawa, lakini tuliona namna ambavyo pia Diamond alikuja kusemwa sana na mashabiki wa game ya Bongo Flava nchini kuhusiana na mafanikio yake, lakini kwa namna gani anavyoshindwa kumsaidia Hawa. Alikaa kimya, baadaye tukaona mchongo mzima, uongozi wa WCB ukaja na chapisho ama taarifa rasmi kwamba Hawa tunamsaidia na milioni 50 ndizo ambazo zinatumika katika matibabu, tutampeleka India, na tukaona Babu Tale tayari akawa ni msimamizi wa karibu pamoja na mama wa Hawa mwenyewe. Kwa hivyo tuone mambo ni mazuri zaidi, cha msingi ni kuendelea kuombea uzima zaidi. Lakini ukijaribu kupita kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz, naye pia ameweka chapisho hilo. Diamond pia amepost picha hiyo hiyo ambayo ameipost Babu Tale kwenye akaunti yake ya Instagram, and then akaandika, nafarijika kuona unatabasamu sasa. Nitafurahi kusikia wazo zuri la biashara kutokea kwako, nikuwezeshe. Akaweka emoji fulani hivi ya shukrani, and then akaweka hashtag ya Hawa is smiling now, kwamba Hawa sasa hivi anaonekana kuwa mwenye tabasamu. Shilole pia ameonekana kuwa miongoni mwa watu ambao wameenda kucomment kwenye hiyo post ya Diamond, akaandika oyo, akamtagi Diamond, and then akaandika wallahi Mungu akuwezeshe kaka yangu, una moyo wa kipekee sana. Vanessa Mdee the same pia kama alivyo comment kwenye chapisho la Babu Tale, hata kule kwa Diamond pia ameonekana kuweka emoji zile zile za kushukuru. Ricardo Momo naye ameandika pia Allah akuongezee palipopungua insha Allah. Lakini mwingine ni Queen Darin underscore amesema Mungu akusimamie insha Allah, akaweka emoji fulani ya love akimaanisha upendo. Mwingine ni Tozi underscore Kiki anasema hakika unaamini thamani ya mtu, Mungu akubariki, naamini unakumbuka ulikotoka, big up sana. Okay fine. Lakini jambo jingine pia ambalo tunaliona hapa ni kwamba si tu matibabu, inaonekana Diamond yuko kwa nia ya kumsaidia tena, na kwamba kama ataenda na wazo zuri la biashara, mpango gani ambao anahitaji kufanya kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Tunajua pia kuna maisha baada ya kuugua, Kuna maisha baada ya kutibiwa ukishapona, kuna maisha pia lazima yaendelee, na hivyo unahitaji kuwa mwenye msimamo ambao pia utakuonesha kuwa na maisha yako mengine kabisa. Kwa hivyo kama anahitaji kuwa na business yoyote ile, aende kwa Chibu akaongea naye mpango mzima, atampa mtaji, na ndicho ambacho kimeeleka katika posti yake Diamond. Na wewe pia unaweza kumshauri chochote Hawa, lakini pia Chibu Dangote na uongozi mzima wa WCB kwa hichi ambacho kinaendelea hivi sasa. Mimi na sign out. Story Mob tunazipiga ukinicheki kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter. Natumia madirashid_HD.
Oh, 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 yeah. Oh, oh, oh. Hey. Mm. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nateseka, natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh. Wanayosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, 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 yeah. Oh, oh, oh. Hey. Mm. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nateseka, natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh.
Ulipia dhambi zangu we Baba, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.